Wa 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 mazee, huwezi amini kile ambacho Diana Marua na mume wake Bahati wameweza kudiscuss kuhusu DNA results za kwake na mama yake pale. Na hii ni baada ya hawa wawili kufanya DNA test a few days ago, ambapo ilisemekana kwamba results zitatokea after 2 weeks, na ilikuwa inasemekana kwamba results zitatoka pale March 3rd, lakini kulingana na jinsi ambavyo mambo yameweza kwenda ni kana kwamba Bahati ashajua ukweli wa maneno na ashajua kwamba results zilitoka positive na akaweza kufahamu kwamba yeye ni mtoto wa huyu mama. So kile ambacho kimefanya nikasema hivyo ni kwa sababu huyu mama ya Bahati alienda pale kanisani na kutoa testimony ambapo aliweza kusema kwamba Mungu aliweza kumwezesha yeye akampata mtoto wake ambaye alimpoteza akiwa mtoto mdogo pale Children's Home, na akaweza kusema kwamba hata kustruggle sana na ni miujiza ya Mungu na maombi ambayo amekuwa akiomba pale, na pia aliweza kusema kwamba aliongoza, yani kuna venye ambavyo pia mchungaji alichangia jinsi ambavyo alikuwa anampa maneno na kumpa motisha azidi kuomba pale, na maombi ya kwake yameweza kutenda makubwa pale, na akaweza kuwapa motisha wale ambao wanataka vitu viweza kuwatendekea na kuambia kwamba wazidi kuomba na wazidi kungoja time ya Mungu pale, kwa sababu God's time is the perfect one. So akaweza kudiscuss na kuongea mambo kadha wa kadha kuhusu Bahati pale, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ashajua results za DNA pale, kwa sababu kama Bahati si mtoto wa kwake hangekuwa na that confidence hadi ya kwenda pale kanisani na kusherekea pale. So wadau, wacha tuanze kuangalia huu mwanamke ni nani, kwa sababu watu wanajiuliza inakuwaje mwanamke yeyote anajitokeza from nowhere na anasema eti Bahati ni mtoto wa kwake. So hii story ilianza mwaka uliopita, that is kitu kama August na huko huko, ambapo alijitokeza na kusema yeye ni mama ya Bahati na yuko hai na hajakufa, si kama jinsi ambavyo watu walikuwa nadhani, kwa sababu Bahati ameishi pia yeye akijua kwamba mama yake mzazi alikufaga pale na akamzika 25 years ago akiwa na umri wa miaka 7. So baada ya huyu mwanamke kujitokeza, Bahati akawa ameshangazwa sana, hata akawa in dilemma, na hata anamshukuru sana Diana Marua kwa sababu aliweza kumpa maneno ya wasia pale na kumwambia ni vyema kabisa wafanye DNA ili iweze kubainisha kana kwamba yeye ni mtoto wa huyu mama, na ikaweza kupelekea Bahati kusikia mawaidha ya mke wake na akaamua kupatana na huyu mwanamke, ambapo walipanga na jinsi ambavyo watafanya na wakaenda pale DNA test na ikawa kwamba results zitatoka March pale, lakini kulingana na story ambavyo vyenye zinakwenda ni kana kwamba walishapata results mapema, kwa sababu haiwezi kuwa eti hospitali za Kenya saa hizi ziko far behind, hata DNA test unangoja 2 weeks pale, unaona, na ni kitu ambacho walifanya willingly, si kitu ambacho ati walienda wakafanya DNA test illegally pale. Kwa hivyo inamaanisha kwamba walishapata results, ila tu wanacheza chini kwa sababu the Bahatis wanajulikana vyema kabisa kwa kupull up popularity anytime and ndiposa wakuwe the talk of town, kwa sababu wanajua vyema kabisa wakiwa wameweka hizo 2 weeks watakuwa wana trend hizo 2 weeks, and the more they trend the more they get money, and the more they get money it's the more they get more company partnerships pale. Kwa hivyo itakuwa wealth after wealth zinakuwa zinaingia pale. Kwa hivyo ni story tu ambayo waliweza kuipiga pale kuweza kuincrease their popularity pale, na pia wanataka kuwapa watu suspense, ndiposa wakati ambapo wataachilia hizi results pale mwezi wa tatu pale, watu wengi watafurika pale na wataona that video na inaweza hit hata mita 1 pale na atakuwa amegain a lot pale. Wadau, what's your take on this?